Habari na karibu. Bila shaka umeshaangalia video ya kwanza. Video ya kwanza ambayo inaitwa misingi 8 katika biashara yako ya mtandao au biashara yako ya BF Suma. Na hongera sana kwa kujiunga The Game Changers Team, hongera sana kwa kuanza biashara ya BF Suma. Lakini pia kuna video nyingine ambayo inaitwa 5 Step System. Hizo ni video ambazo lazima huwezi kuacha kuzifanya. Huwezi kuacha kuziangalia. Okay? Sasa uzuri wa The Game Changers Team ni kwamba tumetengeneza mfumo mzuri sana ambao unaweza kukusaidia wewe ukafanya biashara yako ikawa rahisi sana na ikawa ukaenda kwa spidi sana. Sasa nipo hapa kwa siku ya leo kuelezea kuhusu skill nyingine ya muhimu sana. Hii ni video ya pili ambayo nataka uiangalie. Okay, baada ya video ile ya kwanza ya misingi 8 ya biashara yako ya mtandao. Kwa sababu katika misingi 8 ndio utajifunza jinsi ambavyo kwa nini umejiunga BF Suma, utajifunza kwa nini umeanza biashara yako. Lakini pia utajifunza umuhimu wa kuwa na commitment au kujitoa. Utajua maana ya kuandika orodha. Okay, hivyo ni vitu basics ambazo unatakiwa uvifahamu ili uweze kuipeleka biashara yako katika next level. Sasa leo nataka nikufundishe hii skill inaitwa edification. Hii ni skill ambayo unatakiwa ujifunze, na nini, hii ni video ya pili. Sasa edification ni neno gumu unaliona hapo. Mimi huwa sipendi maneno magumu kama hayo. Lakini kwa sababu profession yetu ni profession ya tofauti, sasa nitakurahisishia edification maana yake nini. Neno edification limetokea kutoka kwenye neno edify, okay? Haya ni maneno ya Kiingereza. Maana yake edify maana yake ni kujenga, okay, au kupamba au kunyanyua, ndio maana ya edification. Kwa maana nikisema edification maana yake ni kunyanyua, okay? Sasa edification maana yake unamnyanyua nani? Okay? Maana yake unanyanyua kampuni, unanyanyua kiongozi wako, okay? Kiongozi wako, kwa sababu kumbuka, katika biashara yetu hii ni biashara ya imani, okay? Imani. Kwa hiyo mtu wako anapokuwa na imani na kiongozi, maana yake huyo mtu maana yake unampa nguvu kiongozi wako, maana yake anaweza akamsaidia yule mtu na akamsikiliza. Sasa hii edification sio kitu kipya duniani, kinafanywa kila mahali. Ni kitu ambacho kinafanywa tangu zamani katika falme tofauti tofauti, lakini katika dini na kanisani. Kwa mfano nilikuwa nikupe mfano wafalme. Okay? Mfalme anapopita maana yake lazima unainama. Asimaanishi kwamba unatakiwa uiname kwa mfalme ambaye amekushirikisha biashara, hapana, ila kuonyesha kwamba maana yake kuonyesha kwamba thamani ya mfalme. Ndio maana watu wanamheshimu mfalme. Lakini vile anapopita rais, kwanza magari yote yanawekwa pembeni, kuna king'ono chake maalum, lakini vile vile watu wanakuwa tofauti, wanamnyanyua. Lakini vile vile kwenye dini tunaona kiongozi anapokuja, maana yake kabla hajaongea, okay, kuna ile anapambwa kwanza, ananyanyuliwa, okay? Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana, na hiyo inasaidia nini? Maana yake inasaidia kwamba wale watu wanayemsikiliza kiongozi wamheshimu zaidi, lakini vile vile anachosema kinaonekana kina nguvu zaidi. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe binafsi sasa unapomnyanyua kiongozi wako ambaye amekushirikisha biashara au uongozi wa kampuni au bidhaa za kampuni, maana yake unafanya yule mtu wako aweze kusikiliza na amini zaidi. Kwa nikupe mfano. Mfano kiongozi wako unamfanyia edification, yani unampamba sehemu gani, unamnyanyua sehemu gani, kwamba ada kumbuka amekuja sehemu ya ameanza anataka kufanya seminar. Okay? Anataka kufanya seminar, maana yake unatakiwa umnyanyue. Unamnyanyuaje? Kwa nikupe mifano miwili hapa ya haraka. Mfano wa kwanza, kiongozi ana Joseph Ndobandola. Okay, amekuja pale, huyu mtu ni senior diamond leader. Okay? Anaingiza zaidi ya milioni 5 mpaka milioni 7 kwa mwezi. Lakini hakuna mtu anayejua hicho kitu katika wale watu wako ambao wanamsikiliza. Hamna anayejua. Hamna anayejua kwamba Joseph amepata safari. Hamna anayejua. Sasa ukasema hivi kwa mfano, Joseph anataka kupanda kwenye stage pale, wewe ndio umeshika mic pale, unataka kumleta sasa. Unasema kwamba jamani, napenda mje msikilize, huyu ni kijana anaitwa Joseph Ndobandola. Huyu kijana atakuja kuelimisha kuhusu biashara. Okay? Hiyo ni scenario ya kwanza. Alafu angalia scenario ya pili hapa nakwambia. Kwa mfano ukasema hivi sasa, scenario ya pili, okay? Kwamba mabibi na mabwana, nataka tukae mkao wa kula wa kumkaribisha kiongozi ambaye amejenga biashara yake kwa spidi kubwa sana, ambaye anaingiza kipato kikubwa katika biashara hii, lakini vile vile ni mtu ambaye ana experience, ana taarifa sahihi kuhusu biashara hii. Ni mtu ambaye amewasaidia watu wengi sana kubadilisha muda wao wa ziada kuwa pesa. Lakini vile vile ni mtu ambaye utafurahi akiongea. Sio tu anaongea kwa maneno, bali amefanya vitendo. Jamani, kwa makofi yasiyoeleweka nataka nimkaribishe kiongozi Senior Diamond Leader Mr. Joseph Sylvester Ndobandola. Manake hii ya scenario ya pili, manake watu wako watachukua kalamu kabisa, watachukua peni, watakuwa wamekaa wametulia, wanamsikiliza Joseph Ndobandola. Manake umemnyanyua yule kiongozi. Okay? Sasa edification unaifanya sehemu gani? Unaifanya Unapomuintroduce, unapomkutanisha mtu wako na kiongozi wako. Okay, kwa mfano, umekuja ofisini pale, kuna mtu ambaye unataka kiongozi wako aongee naye. Lazima kiongozi wako umpambe kwa yule mtu wako. Useme kwamba huyu ni kiongozi anaitwa Mr. Joseph Sylvester Ndobandola. Ni mtu ambaye biashara yake imekuwa kwa spidi kubwa sana. Ni mtu ambaye ana experience katika biashara hii, lakini vile vile ana taarifa sahihi katika biashara hii. Sio tu amefanya anasema anafanya theory, hapana. Huyu ni mtu ambaye amefanya kwa vitendo. Lakini vile vile ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu ambao wako serious katika kutaka kujiongezea kipato cha ziada na serious kubadilisha muda wao wa ziada kuwa pesa. Brother, naomba umsikilize kwa sababu nimekuletea huyu ni mtu sahihi kabisa na atakupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake mtu wako hapo umemnyanyua Mr. Joseph Ndobandola. Sasa Joseph Ndobandola anakuwa na nguvu. Sasa kuna sheria za kufanya edification. Okay? Sheria namba moja ni kwamba kumbuka, unapofanya edification, ufanye edification kwa sababu ya yule mtu ambaye unamfanyia edification. Unafanya edification kwa sababu ya biashara yako. Hicho ni kitu kikubwa sana. Okay? Maana yake watu wengi unaweza kukuta kiongozi wako labda ana madhaifu yake. Okay? Sasa wewe unadhani kwamba unapofanya edification unafanya kwa sababu ya kumpamba yeye. Hapana, kwa sababu kumbuka wale watu ni wako yeye. Wale watu wakimsikiliza Joseph, wakimsikiliza kiongozi, maana yake wale watu wataanza biashara kwako. Maana yake utaingiza hela wewe. Maana yake cheki yako itakuwa kubwa zaidi, bonus yako itakuwa kubwa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kumbe unafanya edification sio kwa ajili ya Joseph. Hapana, sio kwa ajili ya kiongozi. Hapana, sio kwa ajili ya bidhaa. Hapana, unafanya edification kwa ajili yako wewe binafsi. Hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini kitu cha pili ni kwamba sheria ya pili ya edification ni kwamba huwezi kujifanyia edification wewe mwenyewe, utaonekana mpumbavu kabisa. Okay, kwamba mimi Mwijage, okay, nimepata safari, biashara yangu imekuwa kwa speed, maana yake inaonekana mjinga. Hiyo ni ego. Okay? Inaonekana kama vile jamaa vipi huyu mara anajisifia. Edification unatakiwa ufanyiwe na mtu mwingine. Hicho ni kitu kikubwa sana. Unatakiwa mtu mwingine akufanyie edification. Maana yule mtu anakunyanyua, anakuandalia njia. Jamani, kwa sihubiri, lakini katika Biblia tu kuna mtu ambaye alikuja kuandaa njia kwa sababu ya Yesu. Katika Biblia imeandikwa, yupo alikuja, anaitwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa anamwandalia tu njia Yesu, alikuwa anamfanyia edification, anaandaa akili za watu. Hicho ni kitu kikubwa. Lakini vile vile unatakiwa uipeleke edification yako katika next level. Edification unatakiwa uifanye kwa vitendo vile vile. Okay? Edification ya vitendo inaongea vile vile zaidi. Okay? Sio maneno tu. Mfano, upo kwenye hoteli, hata kiongozi amekuja pale. Okay? Lakini vile vile watu wako wamekuja pale, lakini wale watu walikuwa wamekaa pale, wameagiza vinywaji vyao, kiongozi bado hajafika. Okay, baadaye anafika kiongozi, unatakiwa unanyanyuka, unamshika mkono kiongozi, unamvutia kiti, anakaa pale. Okay? Akikaa pale, unamuuliza kama anahitaji kinywaji chochote. Kwa sababu kumbuka, haya matendo unayoyafanya maana yake yanaonyesha kwamba kwa watu wako, inaonyesha kwamba huyu mtu anamheshimu huyu jamaa. Kwa hiyo sisi tumsikilize. Okay? Hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Lakini vile vile unaweza kujikuta kwamba hata mfano kiongozi amekuja kwenye mkoa wako, kiongozi mkubwa amefika pale, jamani, senior diamond leader, maana ni senior leader. Amefika pale kwenye ukumbi, ana mabegi yake labda, okay? Anaingia kwenye meeting, unatakiwa unaenda unampokea mabegi yake pale kama vile unamheshimu. Okay? Ndicho ambacho kinafanyika katika marais, kinafanyika katika viongozi. Okay, hicho ni kitu cha kawaida. Unatakiwa unakuwa unasema, huyu mzee anamheshimu huyu kijana. Maana huyu kijana inabidi tumsikilize sisi. Hiyo ni tabia, okay? Ni tabia. Lakini vile vile edification inafanyika kwenye kumbi. Okay, maana yake viongozi ambao wameperform, wamefanya vizuri, wanakaa wenyewe sehemu nzuri. Hiyo ni tabia ya binadamu. Okay, kwamba wanapokaa sehemu nzuri, maana yake watu wakija kwenye meeting, kiongozi akiwa unamkaribisha yule kiongozi, unamkaribisha pale, anatokea sehemu nzuri pale juu mbele kabisa, sema huyu jamaa anajua anachokisema. Kwa maana yake inabidi tumsikilize. Hiyo ndio maana ya edification. Hiyo ndio edification ya vitendo. Okay? Kwa hiyo watu wana tabia ya kuwaheshimu watu ambao hawafahamu, lakini wale watu kama wewe utawanyanyua, maana yake utawasikiliza zaidi. Okay, hicho ni kitu kikubwa. Sasa nataka nikupeleke katika edification triangle, yaani pembe tatu ya edification. Okay? Hii hapa nyuma. Sasa nataka nikuonyeshe hapa kwamba kumbuka ni kwamba edification ni kumnyanyua kiongozi wako, sawa? Kunyanyua. Okay? Sasa kumbuka hapa kwamba pembe tatu ya edification ikoje? Maana yake kuna wewe huyu hapa, okay? Alafu huyu ni upline. Nikisema upline maana yake ni mtu aliyekushirikisha biashara wewe. Ni kiongozi, sawa? Kiongozi au ni mtu ambaye ameanza biashara kabla ya wewe, okay? Lakini vile hapa kuna prospect. Prospect ni mtu ambaye unataka kumuelezea biashara, okay? Sasa kumbuka kati ya wewe na huyu prospect, maana yake huyu ni mtu ambaye anakuamini wewe. Anakujua kwamba wewe sio muuni, sio mwizi, hujawahi kumwibia, ndio maana yuko pale anakusikiliza. Lakini kati ya huyu prospect na upline, hapa kutakuwa kuna heshima kama wewe utamjenga upline wako. Utamjenga, maana yake utamuedify. Okay? Maana yake kumbuka, tutapata vitu hivi viwili, tutapata heshima, tutapata na imani kwa pamoja.
Okay? Hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini vile vile edification haishii tu hapo. Edification inaenda mbali zaidi. Maana yake tuna edify vitu vingi. Tuna edify 5 step system. Okay? Huwezi kusema tu bana unataka uangalie video ya 5 step system. No, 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 unataka angalia video ambayo imetengenezwa na kiongozi Senior Diamond Leader, ni mtu ambaye anaingiza hela nyingi sana. Anaitwa Mr. Joseph Ndobandola. Anafundisha step 5 za kufanikiwa katika biashara hii. Unatakiwa uangalie video au angalia video aliyotengeneza kiongozi Mwijage. Hebu angalia video inaelezea misingi 8 katika biashara hii. Kwa maana yake ukiangalia video ndio utakuwa umeelewa. Hiyo ni video matata sana yani. Kiongozi ameelezea jinsi ambavyo mtu wa kawaida anaweza kufanikiwa katika biashara kuanzia mwanzo hadi mwisho. Maana yake mtu wako anakuwa na nguvu ya kuangalia ile video. Lakini vile vile tuna edify uongozi wa kampuni, okay, kwamba BF Suma ni kampuni bora sana. Ni kampuni ambayo imeanzia Afrika. Hakuna kampuni kama BF Suma. Okay, hapa Afrika. Afrika tunatoa kampuni ambazo zimeshafanya kazi miaka mingi katika nchi nyingine. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kuna kampuni ambayo Afrika wa kawaida ndio mtu aliyeanza aliyeanza. Hicho ni kitu kikubwa zaidi. Maana mtu anaona kwamba kampuni ni kubwa sana. Okay, una edify uongozi. Una edify wakina Madam Susan. Wakina Madam Susan ni watu ambao wanaingiza milioni 200, milioni 220, milioni 280. Wanaingiza hela nyingi sana. Ni hela za watu wengine kufanya kazi au kufanya maproject makubwa kwa miaka mingi. Okay, kuna John Manda. Hawa ni watu wanaingiza hela nyingi sana na ni kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndio maana halisi ya edification. Kwa maana yake unapojua edification maana yake una win zaidi. Okay? Unapojua edification maana yake una win zaidi. Lakini kumbuka ukiwa kwenye meeting pale, kama unafanya one on one, kiongozi wako yuko pale. Baada ya kumnyanyua kiongozi wako, okay? Unatakiwa ukae kimya usikilize, ila usianze kuingilia, kwa sababu umemnyanyua kiongozi, maana yake mwache kiongozi, umempa power, umempa nguvu kiongozi. Maana kiongozi anaweza kuuliza maswali yoyote, lakini wewe bila kuingilia, ndio kazi yako. Kwa hiyo jinsi ya kufanya edification ni rahisi sana, kwamba napenda nikukaribishe, nikukutanishe na kiongozi anaitwa fulani bin fulani. Mtu huyu ni mtu ambaye ana experience kubwa katika biashara, lakini vile vile ana taarifa nyingi sana katika biashara hii. Ni mtu ambaye yupo katika position nzuri ya kuingiza pesa nyingi na BF Suma, lakini ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu na ana uwezo mkubwa sana wa kuwatoa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu ambao wanapenda kutafuta kubadilisha muda wao wa ziada kuwa pesa, na watu ambao wanapenda kujiingizia kipato cha ziada bila kuathiri shughuli, na watu ambao wanataka kuwa mamilionea. Okay? Utapenda, utafurahia ukiongea naye. Utafurahi sana ukiongea naye. Kwa hiyo mtu wako anaona aisee, huyu jamaa ni noma sana. Lakini vile vile ipeleke edification yako katika vitendo. Huwezi kusema unamheshimu mtu kwa maneno tu, wakati mtu amekuja pale ni kiongozi anasema ni balaa, ana begi hujapokea, hujamuonyesha, hujaonyesha yani kwamba jamaa huyu anaheshimika yani. Hiyo ndio maana ya edification. Kwa hiyo kila unapokuwepo yani lazima ufanye edification yani unapokuwa na watu wako. Ila kwa vitendo au kwa nini, lakini vile vile edify vifaa kama vile system yetu ya 5 step system yani. Edify video ya misingi 8 katika biashara ya mtandao. Edify video za Joseph Ndobandola zile kama vile jinsi ya prospect kupata watu wapya. Edify uongozi kama kina Aminata. Hivyo ni vitu ambavyo basics. Asante.